Wao kungomela nyumba yangu Mwenyezi manya, wao kungomela nyumba yangu Mwenyezi manya, wao kungomela nyumba yangu zimanya, wao kungomela nyumba yangu Mwenyezi manya. Oi! Ewa, karibuni vijana.
Asante sana mganga. Mganga Mbombo, sisi tumekuja hapa tuna shida vijana wako. Yaani tuna shida kubwa sana. Shida yote tuleta hapa kuhusiana na shemeji yetu. Yaani shemeji yetu anatutesa, imefika kiasi kwamba sisi tumechoka. Au nadanganya?
Ndio. Yaani katulaza mtoni, kamchukua ndugu yetu Sungambisi kampeleka mapolini. Bado kamchukua bro wetu kamfanya limbukeni, anaosha vyombo, anapika, sijui kazi zote za kike anamfanyia.
Yaani mganga, shemeji tumemchoka. Mambo wanayomfanyia brother yetu sio mazuri kabisa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tutupe dawa ya ukweli na tumkomoe shemeji huyo.
Na hiyo dawa hiyo, akituona tu akitaka kutufanyia kitu cha ajabu, kimlambe.
Vijana, hapa ndio mshafika kwa mganga Mbombo. Sasa shemeji yenu anafanyia visa, nataka nimuonyeshe kama ndio mganga Mbombo.
Ndio.
Namrudisha Sungambisi na mambo yenu yataenda kama mnavyotaka. Sawa sawa?
Sawa mganga.
Na mtakuwa kinga ninayopatia, hakuna mtu yote atakayesumbua hapa. Mnanielewa?
Hata wanaumiza nawe ah.
Maile ndale ndale mailadi malikazenda mailundu ndale ndale mailadi malikazenda mailundu ndale ndale mwali malikazenda mailundu ndale ndale mali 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 mali
Sasa bosi mganga huyo.
Patie mkono hapa kushoto.
Mmekuja kufanya nini huku?
Tusamehe shemeji.
Nyie mna akili kunizidi eh?
Fizo nilikwambia.
Sasa nitawafanya kitu ambacho nyie mtashangaa. Hawa watoto wanajifanya wana akili sana. Nitawafanya kitu hicho mpaka wenyewe watashangaa.
Kaburi moja, lakini simulizi ni nyingi. Maisha, mapenzi, siri zilizofichika. Turiani Finest, mmeweka historia. Moyo wangu nawaombea, msimame daima. Kaburi moja, lakini mwanga umeenea.
Odi.
Fizo Maogo, Amina shangazi
Odi.
Karibu.
wanasimulia.
Asante.
Mganga Mbombo, Rameki kwa
Ah, mwanangu jamani.
Shikamoo.
Mama vipi hali mwanangu?
Salama kabisa.
Haya za siku.
Nashukuru Mungu ase.
Hey, jamani, mbona umepotea mwanangu?
Mama mihangaiko tu. Upo kumbe? Mimi yaani nimeulizia kote mama, uko wapi mama yuko wapi?
Nipo.
Naambiwa kahama sasa hivi. Kweli mama?
Karibu mwanangu jamani.
Asante sana.
Ngoja nichukue vitu.
Ah, sawa mama. Shukrani.
Asante. Karibu sana mwanangu.
Mama, asante sana. Nashukuru sana kwa kuja tena kijijini huku. Lakini nasikitika kwa nini kule umehama? Hali ya kuwa ni mji ambao mimi naupenda kufika kule. Nimeenda pale kwako nimeulizia mama yuko wapi, mama yuko wapi, naambiwa huyu sasa hivi amehama. Alafu sijajua umehamia wapi. Nimetafuta mpaka nimefika hapa. Ni kweli mama, kwa nini umehama kule?
Mwanangu, nimehama, nimeshindwa kuishi pale kulingana na matatizo ya mji ule. Yaani ule mji umeshaharibika mwanangu sasa hivi. Siwezi kukaa na watu wabaya pale pale, siwezi, na ndio maana nimekuja kujificha huku mwanangu. Sasa mtu anifuate huku huku aone cha moto.
Ah, Mama kweli upoi. Sasa mama, mimi lengo la kuja huku ni kuja kutimiza ahadi ambayo tumekana mimi na mama. Mama aliniambia kwamba nisome kwa bidii sana, nifanye kazi kwa bidii pia, ila nikitaka kuoa nije kuoa katika kijiji chake. Sasa hivi nimekuja kuoa kwake.
Ni jambo la heri mwanangu. Tena umefanya vizuri kabisa.
Ila sasa mama, jambo la kustajabu sana, yule mchumba anataka kumoa tayari ameshaolewa.
Husna ndio ameolewa. Ina maana wewe hujui? Mbona ni muda mrefu sana.
Mama, tafadhali sana, naomba msaada wako. Nampenda sana Husna, naomba nisaidie nimpate na Husna. Najua wewe ushindwe kufanya hivyo.
Manaji mwanangu, kwani ni Husna tu? Kijiji ninachokaa hiki kina wanawake kibao, tena ni wazuri hatari. Kwa nini Husna?
Mama, ni kweli wanawake wapo wengi sana duniani. Kila kona mimi nikutembea kuna wanawake wengi sana, lakini hakuna kama Husna, sababu Husna ni chaguo la mama yangu. Nataka nitimize ahadi tulikana na mama kwamba ni muoe Husna peke yake.
Mwanangu, mapenzi ni vita. Vita hiyo ina silaha tatu. Ya kwanza, mapenzi ya kweli. Ya pili, nguvu ya dola. Na silaha ya tatu ni nguvu ya giza. Je, wewe mwanangu una nguvu ipi?
Mama, kama mapenzi ya kweli mimi ninayo, na kama nguvu ya dola mi pesa ninazo, japokuwa si nyingi, lakini zinanitosha. Sasa hiyo nguvu ya giza ni ipi mama?
Sasa mwanangu, kama ulikuwa hujui, Husna ana nguvu za giza. Lakini mwanangu, naomba leo ulale hapa hapa. Kuna faida kubwa sana utaipata kwangu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, hamna shida.
Sawa, niko ndani.
Masikini moyo wangu, yamkini mapenzi yangu, siamini macho yangu, huu ndio mwisho wangu. Uko wapi kipenzi changu? Uko mbali na macho yangu, njoo karibu yangu, uponye maradhi yangu. Uko wapi kipenzi changu? Uko mbali na macho yangu, njoo karibu yangu, uponye maradhi yangu.
Atulia nangu, mimi ndo rais Kitola. Atulia. Sasa bwana, hawa wanaga wote ni ustaarabu.
Wewe bro, leo umezidi bwana wewe. Fizo bwana, mbeba huko, mbebe huko. Inuka sasa.
Mzito njoo kutupokezana.
Shika huko. Wewe ukiambiwa mipombe acha bro, usikii.
Niache. Hebu niacheni mimi, acha pombe wewe, niache pombe vipi wewe? Hebu niache.
Emshi.
Sasa hivi mimi anayeniangusha lazima ni Mbaki.
Babake.
Mimi ndo rais.
Rais wa nini? Ni rais wa pombe, ni pombe yako.
Yaani wadogo zangu nyinyi hamjui. Hivi mnajua mimi rais wa mtaa huu hapa? Wewe na utulie.
Nyamaza bwana.
Mimi sheria ndo akili yangu. Sina mambo mengi mimi.
Tulia akili yako hapo.
Unamtesa mkeo. Namtesa mke wangu wapi? Nyinyi ndio wapambe. Ni vibaraka, hebu nipelekeni vizuri baba.
Hebu liamshe huko.
Hapo wewe takuzingua uje.
Yaani sasa tunakusaidia unaambia si vibaraka.
Cheki na midevu yake.
Mama kijasho wangu.
Ha!
Hebu tena. Hapa naona kama ndo mama Kija.
Wao nitamzingua huyu.
Achana nayo, limelewa wale zako.
Mimi ndo rais, mnanizinguaje rais wa pombe?
Rais wapi? Tumia ukuta tu.
Nimeweza kumzingua rais wa pombe.
Wewe Makijacho, mzigo wako huu hapa tunakuta mtaloni unazagaa zagaa.
Haya Fizo, asante kwa kumleta.
Oa, njoo tumshushe basi.
Hivi wewe Kitola una akili wewe? Jana usiumeaga hapa unaenda kibaruani. Na jana usiku hujarudi. Umerudi hapa asubuhi ukiwa umelewa. Hela yote ya kibarua umenywea pombe. Nimekwambia usinywe pombe ukaitikia sawa. Alafu asubuhi tena unarudishwa umelewa. Yaani una jelo kweli, jelo.
Umeona kazi niliyoifanya baba? Umeiona? Sasa hapo ulipo babangu, uko tayari kwa kufanya kitu chochote kile. Kama nilikwambia kuna nguvu ya kukinga nguvu za giza, ndio hii hapa. Nimeshakulinda mwanangu. Mimi nimeachiwa wewe na mdogo wangu nikulinde. Uko mikononi mwangu kwa sasa. Kwa hiyo lazima nikulinde. Kwa hiyo mwanangu, chochote utakachokifanya, hamna kukufanya chochote wewe. Kuwa huru. Upo na mamako. Nitakulinda kama mtoto wangu. Umenielewa mwanangu? Nilikwambia kwamba kuna nguvu za giza. Sasa hapa mimi nalinda nguvu za giza. Tayari mwanangu, nyanyuka tuondoke.
Gaude, umeniita lakini hauzungumzi. Unabaki unalia. Shida nini?
Mbuzini, nina mzigo mzito sana moyoni mwangu.
Mzigo? Mzigo gani? Hayo maneno ilipaswa mwambie mume wako. Kwa nini unaniambia mimi?
Nahisi dunia nzima imenielemea mimi.
Unajua sikuelewi. Sentensi zako haziingii kabisa kwenye kichwa changu. Kila nikitafakari nashindwa kupata majibu.
Elewa hivyo tu. Lakini nakuomba usikae mbali na mimi kabisa mpaka nitakapotoa huu mzigo.
Mzigo sio mbaya. Najua leo una majonzi, unalia, huenda kuna kitu kinakukwaza. Nadhani tutazungumza hata siku nyingine utakapokuwa sawa.
Mbuzini, tambua una thamani sana kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba usiniache, kuwa karibu na mimi.
Pole sana. Pole sana.
Narudia tena, pole. Kama una maumivu yatapona kwenye moyo wako, lakini nitakaa na kutafakari nijue cha kufanya, kwa sababu hata moja bado haliniingia akilini maneno yote uliyozungumza. Mimi naona ni vyema ningekusindikiza mpaka nyumbani, kwa sababu hali yako sio nzuri, ila nikutoe hofu. Nadhani nikijaribu kutafakari vizuri nitazipatia majibu, halafu siku nyingine tutazungumza tena.
Kikosa mpenzi wangu, nimekuita hapa, kuna kitu kidogo tunataka tuongee ili tujue tunafanyaje. Maana nyumbani huko naona sasa hivi pashachafuka. Baba mkwe kaja na anataka mtoto wake afukuliwe. Alafu nikiangalia vile vitu ambavyo ametutuma yule mganga ndo kama hivyo havipo. Sijui tunafanyaje mpenzi wangu.
Umeona sasa mambo yameanza kuharibika na swala linaenda kuwa gumu zaidi. Ndio maana mimi nilikwambia toka mwanzo jitahidi kunipatia hivyo vitu mapema nivipeleke kwa mtaalamu, lakini umejivuta vuta mpaka sasa hivi shughuli imekuwa ngumu.
Nilikuwa bado sijaviandaa, vilikuwa vijakamilika. Sasa baada ya kukamilika niliona nilale navyo asubuhi ndo nikutafute nikukabidhi. Nashangaa naamka asubuhi sivikuti. Ningefanyaje sasa?
Shikamoo mzee.
Sina haja ya shikamoo yako. We mama, yaani umekaa hapa unakula starehe zako wakati mwanangu anateseka kwa polini. Kwa hiyo unajisikia raha sana, si ndio? Sasa basi, usichokifahamu, naanza kuichanga tena hii karata, na nitahakikisha watu wote waliohusika kwenye tukio la mwanangu nitakula nao sahani moja.
Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima amenisaliti, yule rafiki mwema kumbe mnafiki.
Tutaonana baadaye.
Maamuzi ya jana ni majuto kesho, umeniponza ujana, napata mateso.
Shemeji, samahani kwa kupotezea muda wako, lakini nataka tuzungumze kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Toka kifo cha kakaangu Maogo, umekuwa mpweke sana na umekuwa sio mtu wa kukaa nyumbani, ni mtu unazurura sana.
Lakini shemeji, muda mwingine mwenzako naendaga kutembeaga huko barabarani huko ili tu kupoteza mawazo. Si unajua kukaa sehemu moja na kwa mawazo ya mume wangu ananijia sana kichwani.
Nola, ina maana uwepo wangu mimi nikaa nyumbani hauoni mpaka utoke hapa uende ukazurure mtaani?
Mimi mwenyewe nafurahi pia kwa sababu nikiwa na wewe hivi, yani mawazo ya mume wangu yananipotea kabisa.
Okay, sawa, tuachane na hilo, lakini kila familia ina mila na desturi zake.
Desturi gani shemeji?
Sisi familia yetu, mdogo mtu au kaka mtu akifariki, basi mmoja wapo analisi familia.
Kulisi? Sijakuelewa.
Nola, mimi ndo mume wako mtarajiwa.
Unasemaje shemeji? Yaani wewe unilisi mimi? Alafu shemeji, sio kila mila na desturi mpaka zifuatwe. Kuna muda mwingine hizo desturi na mila inabidi mziache tu.
Nola, mimi ndo nitalisi mali, mashamba pamoja na wewe hapo.
Saizi unakuja kuniambia kuwa kuna mila na desturi za kunilisi mimi?
Utake usitake, mimi ndo mume wako mtarajiwa. Na ukiangalia macho yote ya familia yanatutazama sisi watu wawili. Kwa hiyo ili hapa unahitaji hauhitaji, itatokea.
Kila hitaji la moyo wake, azidi kutupenda watoto wake, muondole kila ila za waja.
Halo, safi za huko? Eh, yupo ndani. Aya, acha nimpelekee simu basi. Aya.
Kazini akisimama, watu wanatulia. Husna misimamo yake, mioyo inachanga.
Hello guys, kwa majina naitwa Husna Khan, wengi wamezoea kuniita Binti Salma.
Gaude mama kijana Nora wanaleta tafani, Kipesa mipango yake yamuweka mashakani.
Jamani, tamthilia yetu pendwa ya Kaburi Moja bado inaendelea na iko moto vibaya mno. Nendeni kule YouTube mkasubscribe kwenye channel ya Turiani Finest.
Ni safari ndefu ya jasho na machozi, lakini waliinuka kwa nguvu ya sanaa.
Msisahau kucomment, kushare na kulike ili muwe wa kwanza kupata matukio yote muhimu. Nawapenda.
Walipita vizingiti, lakini hawakukata tamaa. Leo Kaburi Moja ndo habari ya mtaa.